Karibishe Love Life Academy. Na leo Mungu amenipa neema nikufundishe. Na leo tuna topic inasema kama mpenzi wako kabadilika ghafla, kama mwanandoa wako kabadilika ghafla, au mchumba wako ambao mtegemea kwamba mpate matokeo, au mpenzi mliotegemea mpate matokeo amegeuka ghafla, hakuelewi, hakuthamini, hakuamini, ameamua kukuacha, amekutolea maneno makali mabaya yasiyofaa, na wenda imefikia hatua amekudhalilisha vya kutosha. Sasa manyanyaso hayo yameacha kovu kubwa ndani ya moyo wako. Sasa mbadilishe haraka hivi hadi ushangae, na atapiga magoti na kutembelea ulimi. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kumpa Mungu nafasi namba moja ndani ya moyo wako. Mungu unapompa nafasi, ukatubu dhambi zako, ukaacha maovu, ukamwambia Mungu nisamehe kwa dhambi nilizokutenda, Mungu atakusamehe na atakurehemu kwa jina la Yesu. Lakini cha pili, lazima uanze kujipendezesha, kujithamini na kujijali. Ulikuwa mtu umejisahau, presha inaanza kukuumiza, thamani imeanza kupotea, umeanza kukonda konda. Hayo yote ni mambo ambayo yatakudhalilisha zaidi. Anza kuvaa vizuri, kula vizuri, kulala vizuri, kujithamini na kujijali. Cha tatu, mkatie mawasiliano huyo anayekuchanganya akili. Kuliko kukaa na kitu karibu ambacho hakikupi amani, bora kile kitu kiweke mbali. Safari ya maisha, tafuta kuwa na amani, tafuta kuwa na furaha, tafuta kujiamini, kujithamini, tafuta kuwa ni mtu ambaye ni huru. Unapomkatia mawasiliano, ukawa hauwatafuti ndugu, jamaa, marafiki, wala huwabembelezi wala umbembelezi, ina maana ataanza kutambua ile thamani yako na kujua kwamba na wewe ni mtu kwenye watu na una thamani yako. Lakini ukizidi kumtafuta, kumshobokea, kumlilia, kumbembeleza, kumpigania, ina maana atazidi kukuchanganya kwa sababu ataona wewe ni muhitaji tu, kwa hiyo ataanza kukudharau na kukutesa. Kitu cha nne, anza kufuatilia ndoto zako. Rafiki yangu, kuja hapa duniani kwa ajili ya mapenzi tu. Mapenzi yalitokea baadaye, lakini Adam alipoumbwa alipewa akalima akatawale, lakini mapenzi yalikuja baadaye. Kwa hiyo mapenzi yasije yakakutoa kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano, msamehe, mwachilie na usimfuatilie. Acha kumfuatilia mara wewe katoka na nani, sio wewe anakuaje, sio anaishije, mara unafuatilia kupitia ndugu zake. Acha hiyo tabia, itazidi kukudhalilisha, itazidi kumfanya asikumbuke thamani yako. Kitu cha sita, weka mipaka maishani mwako. Usiwe ni mtu ambaye unajiachia bwaga hadi unachezewa kama gari bovu na kupelekeshwa kama kitu kisicho na maana duniani. Kumbuka wewe ni wa thamani zaidi ya almasi, zaidi ya dhahabu. Kwa hiyo ukigundua hicho na ukagundua kwamba Mungu alipokuumba alikupa kitu cha tofauti na thamani ya tofauti, ndio maana haufanani na yeyote, na kidole gumba chako cha mikono na miguu hakifanani na mtu mwingine, basi utagundua wewe ni wa thamani. Kwa hiyo utaacha kuchezea maisha yako na kuyaweka kwenye maisha ya mtu ambaye hatambui thamani yako. Saba, weka deadline ya lini utamfuatilia au lini utamfutilia mbali kabisa kwako na asipoeleweka. Watu wengi huwa tunadumu kwenye maumivu ya mapenzi hata kama watu walituacha miaka iliyopita. Jifunze kuachilia kabisa, jifunze kuweka deadline. Unaweza useme kwamba huyu mtu labda nitamrudisha, nitafuatilia mwezi mmoja au miwili, nikiona haeleweki, hafai, harudi, basi mimi nitaweka deadline. Sasa kwenye kuweka deadline lazima uwe tayari kuweka mipaka kwenye maisha yako na kusimamia kile na kauli yako. Sasa wengi tunaweza tuseme tunaweka deadline, huyu mtu hata sitomtafuta tena. Anapotuacha akakimbia mbali, baada ya muda sisi tunaamua kumsahau. Anaporudi tu tunarudi kwenye maumivu na kuanza kupagawa na kuchanganyikiwa. Sasa hiyo tabia itakuwa inakufanya ni mtu mwenye maumivu, na hao huwa tunawaita ni wapenzi mizimu wanaokuja na kuondoka. Kwa hiyo jifunze kuweka deadline na kusimamia misimamo kwenye maisha. Cha nane, pona na songa mbele. Unapokuwa umeweka mipaka na ukaona muda umepita ule ambao uliahidi kwamba atarudi, akawa hajarudi na hajakuthamini, hakikisha unapona kabisa. Na kwenye kumkatia mawasiliano, Ndio kipindi ambacho unatakiwa upone, usimkumbuke na umsahau kabisa, na ili baadaye ukishapona usonge mbele na maisha yako mwenyewe. Lakini tisa na mwisho, penda tena. Kama ni kwenye uchumba au ni mpenzi, unaweza kupenda tena, usije ukajifunga ukasema oh, sasa kwa sababu nimekataliwa, oh mara oh, basi sitopenda tena wala sitoingia kwenye mahusiano tena. Unajidanganya. Maneno hayo utakayoyatamka ya kusema sitopenda tena na baadaye ukaja ukapenda, baadaye jua umeshajiwekea mikosi na umeshajilaani mwenyewe. Kumbuka kila neno unalolitamka kwenye maisha yako lina nguvu ya kukubariki au kukulaani. Kumbuka kusoma Mathayo 18:20-21, anakwambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi ndo wanakula matunda yake. Kwa hiyo jifunze, elewa na fahamu kwamba kwenye maisha yako unaposema hichi kitu staki, uwe umeshajihakikishia. Ndio maana huwa nawaambia watu usije ukakimbilia kukiambia kitu au kufanya maamuzi ambayo huna uhakika kwamba maamuzi uliyoyachukua ni sahihi. Ni bora usiamue kwanza mpaka ukae utafakari, ujiridhishe kwamba hii kauli, haya maneno ninayoenda kusema, hakika nitayatetea mpaka mwisho wa maisha yangu. Kwa usije ukasema sitopenda tena na wakati baadaye unajua na unaweza kuja kupenda. Ni kweli kuna mmoja akakuumiza, lakini jua kuna wengine pia wanaweza kukupa furaha. Kuna wengine wanaweza kukuoa tena, wengine wanaweza kuolewa kwako. Kwa usije ukajifunga eti kwa sababu mtu mmoja kakukataa. Na kama ninavyosema kwenye uchumba, si kila mchumba lazima aolewe kwako. Kuna wakati mchumba anakuja ili na yeye akiwa pia kwenye uchunguzi aone, je, wewe ni mtu sahihi? Kwa anaweza awe na wewe kwa ajili ya uchunguzi au kwa ajili ya kukuchuna au kwa ajili ya kukuibia. Kwa hivyo vitu lazima uvijue pia. Kwa hiyo usije ukahisi kila ukimwona mchumba mmependana kwamba huyo atakupa ndoa. Si kila uchumba unaleta ndoa, lakini si kila ndoa inaweza itokane na uchumba ambao ni yule mchumba wa kwanza. Kwa hiyo usikubali kugawa mwili wako, usikubali kuchezea mwili wako na kuchezea fedha zako na nafasi yako eti kisa mapenzi. Tengeneza thamani na watu watakuandama kama kumbikumbi. Lakini ukijiweka tu sokoni kama kitu kisicho na thamani, utachezewa, utapotezewa muda, utazalishwa, utaibiwa, utafilisiwa na mwisho wa mwisho utaachwa huku mikono imewekwa, vidole imeweka puani. Lakini pia lazima uwe tayari kuishi na Mungu peke yake. Kama wewe ni mwanandoa na umeachika au umeachwa, jitahidi kuishi na Mungu peke yake. Usije ukaanzisha mahusiano tena ya ndoa au kwenda kwa mwanaume mwingine au mwanamke mwingine na wakati yule mliyeachana bado hamjarudiana. Mungu haruhusu taraka, labda kama ni shida ya zinaa ndo ilisababisha au uasherati ulisababisha. Lakini kama ni sababu nyingine, huruhusiwi kuoa wala kuolewa mpaka tegemea sasa, anza kuishi na Mungu, anza kumpendeza Mungu, anza kumwamini Mungu, anza kuishi na maisha ya wokovu ya kumpendeza Mungu mpaka Mungu atakavyorekebisha hiyo ndoa yako, au Mungu atakavyoweza kumuondoa mmoja kati yenu atakayekufa, basi unakuwa uko huru kuoa au kuolewa. Mimi naitwa Apostle Johannes. Ningependa uzingatie hayo, kwani ndo misingi mikuu ya neno la Mungu, misingi mikuu ya maisha ya mahusiano na misingi mikuu ya kubadili hatima yako na kumbadilisha mtu yeyote ambaye alikuona hufai aanze kukuona kama dhahabu na nyota hapa duniani. Nina vitabu na ushauri, mamilioni ya watu wamepata matokeo kirahisi, na wewe ukichukua hatua hutokuja kujuta maisha yako yote. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.